Mombasa hoye! Wapi nduru Abdulswamad Sharif Nassir? Wapi kelele ya CHVs wewe? Wapi tabasamu ya Ngao? Mheshimiwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, kipenzi cha wengi, kipenzi cha wana Mombasa, ukipenda pia utamwita mwanamwema. Mheshimiwa advisor wa serikali kuu, advisor wa Daktari William Samoei Ruto, Mheshimiwa Moses Kuria pamoja na mgeni wake Bwana Richard, we welcome here in Mombasa County. Pia niweze kumtambua my colleague Mheshimiwa Badibadi, kijana mwepesi. Badibadi ninamkumbusha pale, nafungia macho namwambia mkutano wa Abdulswamad uno, maana naona unaona uko Jomvu hapa. Niweze kumtambua, niweze kutambua pia representative wa County Commissioner pamoja na familia yake yote ya Ngao ambayo iko hapa. Naona wamekuja kwa wingi. Ma CS wa county ya Mombasa, ma chief officers, MCAs wakiongozwa na majority leader, viongozi wote wa kidini, wa vijana, wa kina mama. Kwanza niseme Happy New Year! Niweze kusema nafikiri leo ajenda nzima is about SHA, ni mambo ya afya. Na mimi nataka nimwambie Moses Kuria, maraisi walipita huko nyuma, maraisi kadhaa walipita. Hata juzi na jana tulikuwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini kila rais lazima atengeze what we call legacy. Na mimi nataka nikuambie Moses Kuria, ino SHA na SHIF vile mtakavyoipeleka, it will be the best legacy, it will be the best platform for Daktari William Samoei Ruto. Nasema hivyo kwa sababu najua kumekuwa na so many negative narratives. Na unajua kitu chochote kipya kikija huwa kinakuja na challenges. Watu wengine automatically tu akisikia kitu kipya tu anaogopa. Ah, nasikia ilmu sasa imebadilishwa, sijui kuna CBC, asha panic. There is a lot of fear, misconception na mambo mengi sana. Lakini leo Mheshimiwa Gavana, you have done the right way to train CHV ambao hawa ndio implementers wa program zote za kiafya katika Jamhuri ya Taifa la Kenya. Na nikisema ni implementer kwa sababu it is not only about SHA today. Mambo ya vaccination ni wao ndio utaona wakitembea mashinani. Mambo anaangalia sijui mambo ya measles, mambo ya madiarrhea, mambo ya kipindupindu, utaona na vibagi vyao na vikoba vyao mitaani. Mambo ya COVID-19 ni wao ndio wako mitaani. Mambo ya cancer, palliative care, nani anaangalia wale ambao wana kansa za matiti, kansa za kizazi, kansa za kila aina, kina nani wanaenda mpaka mashinani, hata kuongea kilugha, the mother language, yani mother tongue, ni kina nani? Kwa hivyo isiwe CHVs tunawaita tu at our own opportunity. Let us recognize them as professionals in the republic called Kenya. Na nataka nikuambie Moses Kuria, to me, if I was William Samoei Ruto today, ningefanya parapandimba na mbinu zangu zote, CHVs waekwe kwa payroll, wakuwe trained, wakuwe recognized. Kwa sababu that is a block vote. You can imagine Mombasa peke yake ni karibu 3,000. 3,000 washamtilia William Samoei Ruto 2027 na familia zao. Multiply it maybe by 10. Hapo atakuwa na kura ngapi Samoei Ruto? Haya, kwa hizo kaunti nyingine na nyingine na nyingine, kwa wale vidudu mtu hawatafua dafu. Mimi nakwambia Moses Kuria, maneno yangu yashike, maneno yangu kuntu. Na ukiona Abdulswamad alitoboa, usifikiri alitoboa na kina nani? CHVs. Kweli si kweli?
Ikibamba sana, wapi nduru wewe?
Mimi pale kwangu Likoni kura 600 plus na familia zao karibu kura 4,000.
Zote zilitoka kwa familia ya CHV. Nitawaacha watu hawa nao sako kwa bako. Abdulswamad ng'ang'ana tena, washike hawa kama vile unavyoona nini, unavyoona nyuki na asali, hapo kwa hapo. Nataka niseme ino SHA ni program nzuri sana. Unajua watu wanakompea NHIF na SHA, lakini tujiulize what are the differences? Ino SHA imeongeza advantages ngapi? Na hiyo ndio nataka Moses Kuria na wale wahudumu, waziri wetu wa kutoka kaunti ya Mombasa na mawaziri wengine wako hapa, you have to sensitize and tell our people what are the advantages, what are the differences, zile ambazo ziko positive na zile ambazo zimeboreshwa from NHIF to SHA. Manake ziko NHIF kama mambo ya kansa walikuwa wanafanya tu screening na treatment, lakini hawafanyi mambo ya diagnosis. Hawafanyi diagnosis katika jambo hilo. Mambo ya macho wanafanya tu surgical operations, lakini hawaangalii, hawafanyi eye treatment, hawafanyi eye counseling, hawafanyi eye counseling na treatment na hayo mambo mengine mengi. Ukiangalia mambo ya kansa, kuna kitu kinaitwa palliative care ambacho SHA itajenga homes za kuangalia waathiriwa wa kansa, na hapo ndo nakuambia Moses Kuria, hawa mtawaandika kazi kwenye hizo homes pia, hawa mtawatia pia kwenye kazi kwenye hizo homes kuangalia. Unajua kuna level ikifika ya kansa, mtu anataka proper care, awe mtu yuko hapo kumwangalia mambo ya chakula chake, diet yake, mambo ya madawa yake na kila kitu. Kwa hivyo kuna tofauti nyingi sana. Mambo ya evacuation na emergencies ambapo NHIF ilikuwa haifanyi, inafanya tu kwa watu ambao wamefikia kiwango cha juu sana fulani ndio wanafanya, lakini SHA inafanya mambo ya emergencies, inafanya evacuation na mambo mengine. Sasa we need to have like a pamphlet, kijitabu ambacho kimeandika yale mazuri. Leo mwanamke atakuuliza Linda Care intolewa, haiko kwenye SHA. Haya, kweli intolewa kwa hilo jina Linda Care, lakini what is the alternative which has been brought through SHA? Kwa sababu SHA imeongeza mambo ya cesarean, pesa imeongezwa double. Ile ulikuwa unalipiwa na NHIF as 10,000, now it is 30,000. Imeongezeka, haikuongezeka? Wapi kelele Daktari William Samoei Ruto wewe? Imeongezwa. Mambo ya kuzaa normal ilikuwa inalipwa ngapi ya Linda Mama? Ilikuwa ni 5,000, sasa ni 10,000. Lazima ukiwa bwana, hata mwanamke kama mtongoza, lazima umwambie bwana kwa mimi wajua mimi yangu hoteli zangu itakuwa ni ma White Sands, si ati nini. Lazima umuonyeshe ya kwamba kule alikuwa anapeleka hoteli hapa hapa Pride Inn, huyu atanipeleka White Sands. Ukikompea sema nenda kwa White Sands, manake mambo yako wao wao. Lakini ikiwa wewe humuelezi, asema anarudi kule kule Pride Inn, yule yule Pride Inn mwenye atanifaa. Lazima mutengeze package ya kuonesha imeboreshwa kwa aina gani SHA. Na hivi sasa NHIF ilikuwa lazima kila mtu alipe zile subscription money. Today SHA level 2 and level 3 it is free. Haya, kama mtu mwenyewe hajui, na muangalia mwanamke wa kule Viburungani, wa kule kwetu kule ndani ndani kule Majaoni, ambaye hajui Kiswahili, hajui Kizungu, atakayemweleza aregister nani? CHV. Kwa lugha kama Kigiriama, kama nini, kikabila gani, atamweleza kwa lugha yake ya mother tongue. And everybody needs to be registered. Kwa sababu kama level 2 na 3 ukiwa registered wewe wapata haya. Tabu ya kuregister pia watu waambiana, oh, ukiregistiwa vamba nyumba yako itafanywa auction, utakuwa wawekewa bili ulipi, haya nyumba yako itakuja tukuliwa. Hasi maneno ya propaganda hayo. Kwa hivyo hawa CHV pia wata diffuse the propagandas and the negative narratives ambazo zimewekwa. Sisi tuwajua wale wale vidudu mtu ambao hawataki kuona meli ya broad-based government ikitoa nanga na ikionyesha some results, positive results, watasema kila aina ya mambo, lakini the best thing ni kuwapatia hawa watu wetu CHV, kuwapa nguvu na kuwafanya waelezee haya mambo. It is high time mpaka kwa nyimbo tutengeze nyimbo. Ma DJ na ma musicians zetu, ma artist Abdul Swamad wawapenda, juzi ulikuwa nao pale kwenye mwaka mpya, watengeze haya maneno, Mikutano, mabaraza, ngao wako hapa kwenye hizi media channel, radio station zetu, watu waje. Mimi mkiniita pia yo msenangu nitatia kidigo, Mdigo atasikia, Mgiriama ataelewa, na yote Mijikenda tisa wote wataelewa. Hayo ndiyo maneno ambayo tunataka kufanya katika hii mambo ya SHA. Unajua hii serikali imefanya so many initiative, lakini Moses Kuria mulikuwa hawana wazungumzaji wa kusema haya maneno. Lakini kwa huyu baba Raila Amolo Odinga kufanya donation na kumleta Ali Hassan Joho katika wizara, akamleta Mbadi, akamleta Opiyo Wandayi, na hivi sasa kuna watatu ambao tutakwenda waveti kesho kutwa. Lakini kwa hao watatu Moses Kuria nakuuliza, kwa wale watatu, huyu mama alikuwa mnamsahau wapi? Maanake naona pale Mutahi Kagwe, naona hapo kuna Lee, naona kuna Kabogo. Kwa huyu mama aliyemzaa William Samoei Ruto, akamzaa Kabogo, akamzaa Uhuru Kenyatta, Abdulswamad, mnamsahau wapi? Mbona mwataka kina mama tuseme?
Allah.
Mbona mwataka kina mama tuseme? Because when you are progressing, tunaona tena kuna mtu fulani ndio anatengeza kile kitengo. Ulipokuwa hapo ndani, ije kuwa wewe ndio uliotengeza hicho kitengo, kitengo itakuwa ulikitengeza wewe. Manake wewe ulikuwa ndani kindaki ndaki, hatukukusikia ukisema wala ukitueleza. Leo watu waambia usijui kuna nani.
Nenda kwa DCI kaandike statement. Pia sisi tunataka kuwajua ni hawa wanaobeba watoto wetu tupate kuelewa. Lakini incitement ya kuincite wa Kenya, sisi tunataka ino nchi iwe na amani, kwa sababu hizi program za barabara, za mambo ya SHA, za mambo ya kilimo, za mambo ya elimu, ikiwa huyu William Ruto kukicha itakuwa mademonstration, kukicha mazaza yale, mazaza haya, atakuwa na utulivu gani wa kufikiria na kubuni mambo na kuimplement mambo? Jamani, sasa hivi serikali ya broad base. Mimi pia saizi nikienda kwa mawaziri nagonga, nasikizwa na napewa. Nikisema nataka vibarua kidogo, mheshimiwa kuna nini, naambiwa. Nataka project kwangu ya maji, nafanyiwa. Basi tupeni amani, kwa sababu Rome was not built in a day. Haikujengwa siku moja jamani. Kosa si kosa, lakini kurudia kosa ni kosa. Alijua kuna changamoto. Haya mwenzenu, mambo na changamoto, na itawa wenzangu wanisaidie. Hatujamaliza hata siku ngapi inkuwa hawa wavuta makorokocho haya, hawa wavuta makorokocho. We don't need incitement. Hatutaki incitement katika taifa la Kenya. Tunataka umoja, tunataka amani, tunataka hawa watu wetu CHVs waandikwe kazi, pesa ipatikane, waandikwe, wakuwa recognized. Manake pale bungeni Moses Kuria, bill ya community health workers ambao pia ni community health CHVs, community health volunteers, tulishaipitisha, iko Senate National Assembly Bill 53 of 2022. Wood Chief alileta, nikaisecond, tukaidebate, tukaipitisha, iko kwa Senate. Itawatambua hawa, itawaweka kwa payroll, itawatengezea council yao, ama sio council yao, na itakuwa inawafanyia training kila mara na kila wakati, na itakuwa inawapatia protection, kwa sababu hawa wenyewe wakati wanaenda kuangalia wagonjwa wa HIV, wa kansa, pia wao wanakuwa vulnerable. Ndio nasema Mheshimiwa Abdulswamad, hawa kwanza uwalipie ile mpaka level 4 and level 5 uwalipie, manake najua bajeti yako you will take over 20,000 household. Hao ni watu in millions. Abdulswamad, tunakushukuru. Juzi umetufanyia scholarship, tumeziona. Leo kwa katika mambo ya SHA, juzi na jana ulifanya driving, tumeyaona. Sisi tuangalia kiongozi na vitendo. Kwa wale wenye majungu, kwenye unafiki, kwenye PMP, watabaki na majungu yao. Lakini wewe chapa kazi, sisi tuwakuangalia na una wanajeshi huko na majemedari na wanajeshi wa kusema na kuingia huko chini. Na hawa CHV, they are going to be your brigadier number one. They are going to be your soldier number one. Kwa hayo mengi ama machache, Happy New Year!
Teremshe chini kwa juu sana. Haya. Mama Mishi Mboko kutoka kule Likoni.